Unajua Sabrina, mimi kuna kitu kimoja nataka nikuulize unisaidie. Hivi labda naomba nikuulize, kutoka hapa Tanzania mpaka Zimbabwe labda inaweza ikakosti kama shilingi ngapi hivi?
We, umepata hela nini?
Hela? Hela kwa sababu gani? Hela itoke wapi mwanangu?
Maana unauliza habari za Zimbabwe kama mpata hela babu, twende wote.
Sabrina, acha masiala. Nimepata hela kivipi? Mimi nakuuliza tu nipate kujua kwamba kutoka Tanzania mpaka Zimbabwe nauli shilingi ngapi?
Mimi sijui, lakini kama mpata hela tuambiane twende wote.
Nimepata hela wapi ndugu yangu? Maisha yenyewe magumu haya. Na mimi nakuuliza hivyo kwa sababu na mpango niende wapi? Niende Zimbabwe huko. Alikoenda Roma huko. Nataka niende Zimbabwe kwa sababu maisha yameshakuwa magumu sasa hivi. Yeah. Unajua hata Roma alisema nakwenda Zimbabwe. Sasa sijui alielewa. Mimi nataka niende Zimbabwe kwa sababu na issue moja ambayo inanipeleka kule, ambayo inaweza kanipeleka kule ni nataka nikauze kidole changu hiki cha mwisho hiki. Nataka nikauze Zimbabwe, maana nimesikia Zimbabwe huko mwanangu vidole ni dili sana. Na nikiangalia katika vidole vyangu, kidole ambacho nakiona kidogo kwangu mimi hakina umuhimu ni hiki kidole cha mwisho hiki. Bwana nikakitole mbali tu niuze nipate hela. Unajua Zimbabwe vidole ni dili sasa hivi. Yaani babu sasa hivi Zimbabwe huko watu wanapiga pesa. Unanielewa? Kwa hiyo mimi nimeona nikauza tu kidole hiki cha mwisho kwa sababu hiki kidole cha mwisho katika vidole vyangu mimi naona hiki hakina kazi. Ukweli kinanisumbua sana. Sioni hata faida yake. Sasa gwiji nini? We niambie kama unafahamu Zimbabwe huko nauli ni shilingi ngapi? Niambie.
Mimi sifahamu, lakini kwa nini ukauze kidole?
So nikauza kidole, maisha yenyewe ni magumu. Na nauza kidole kwa sababu mimi kiukweli nikwambie tu kweli. Hiki kidole mimi sioni umuhimu wake. Bora hata kidole gumba na hiki kinachofuata hiki unaweza hata vikakusaidia katika kuvaa kanda mbili ukavaa. Lakini hiki cha mwisho hiki sioni faida yake. Sasa kwa nini nikae na kidole ambacho hata faida yake sioni?
Gwiji,
Nipate hela nipige ni enjoy mjini maisha yaende yawe bukde. Kila siku nasikia tu Zimbabwe huko tumeuza vidole. Maana Zimbabwe huko sio mwingine kauza vyote. Sasa mimi naona tu nikatoe hata hiki kimoja au vitatu basi.
unajua nashindwa kuelewa.
Unashindwa kunielewa? Kwa sababu gani sasa?
Yaani unajua gwiji wewe unamkosea sana Mungu eh?
Namkosea Mungu?
Ndio.
Sasa namkosea Mungu kivipi hapo?
Mwenyezi Mungu alivyotoa vidole vitano kwa kila binadamu na kwa kila mkono, alikuwa na maana yake. Hajatupa tu vidole sisi. Kila alichokifanya kwetu alikuwa na maana. Na alikuwa na makusudio yake. Tena alikuwa na maana kubwa tu.
Sasa wewe ina maana toka umekaa wewe mpaka sasa hivi hujasikia kama Zimbabwe anauza vidole? Hujasikia kwamba Zimbabwe anauza vidole?
Hata kama inawezekana vipi wewe gwiji ukatoe vidole?
Sasa mimi hiki kidole kina kazi gani? Sioni umuhimu wake sasa ndio maana nakutoa.
Ina maana unataka kuniambia iko katika vidole vyako vyote hicho cha mwisho hakina umuhimu? Unataka kuniambia katika vidole vyako vyote iko cha mwisho hakina kazi?
Yaani kiukweli nisikufiche Sabrina. Yaani bila kupepesa macho. Hiki kidole mimi sioni faida yake yoyote. Zaidi zaidi hiki kidole kinanitia mimi tu hasara. Kidole cha mwisho hakina kazi, lakini tofauti na kidole gumba na kidole kinachofuatia. Hivi vinaweza vikanisaidia hata kuvaa ndala, kufanyaje. Sasa kidole cha mwisho kile kinacho kina kazi gani kwani kwenye mwili wangu mimi? Zaidi zaidi ni maumivu. Kwa sababu hiki kidole kwanza, bwana nikwambie kitu. Hiki kidole cha mwisho hiki kinaongoza kwa kujigonga kwenye vitanda hiki kidole. Kinaongoza kujigonga kwenye mastuli hiki kidole. Hiki kidole haizidi, haitoshi, haipungui. Ukipita mlangoni utajigonga hiki kidole. Sasa kuna haja gani mimi kuendelea kukaa na kidole ambacho kinanitesa? Kidole kama hicho cha kazi gani mimi kukaa nacho? Kuna haja gani ya kukaa na kidole kama hicho?
Hata kama gwiji kila kidole mguuni mwako kina umuhimu, basi katoe vyote.
Siwezi kutoa vyote, zaidi zaidi labda naweza kaongeza vitatu. Kwamba hamna, siwezi kutoa vyote.
Katoe tu vyote.
Mimi nitatoa hiki hapa cha mwisho hiki kinachofuatia hivi vitatu na acha viwili basi. Nikaacha viwili tu hivi vya kuvalia kanda mbili.
Sawa tu, ila katoe vyote, itakuwa vizuri zaidi.
Wewe vipi? Mimi nikae na kidole ambacho hata sioni faida yake. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.